Msanii Harmonize na timu yake nzima ya Konde Gang imekuwa ni timu ambayo haiishiwi vituko na vioja kwa siku za hivi karibuni, lakini pia kwa siku za nyuma zaidi. Wengi tunajua tabia ya hii timu ya Konde Gang na baadhi ya wasanii ambao wameshatoka pale na wafanyakazi wamekwisha kuelezea baadhi ya tabia ambazo ukiwasikiliza kuna vitu ambavyo wanaweza wakaelezea vitu tofauti, lakini kuna vitu ambavyo wakielezea we mwenyewe unaona vinaendana kabisa. Sasa bwana, kuna kitu kingine ambacho mimi kimenishangaza na nikaona nikathibitisha kabisa kwamba hii ni tabia rasmi kabisa ya Konde Gang, kwamba ukiondoka kwenye timu ya Harmonize, yani Konde Gang, basi ujue unaondoka wewe kama wewe na hauondoki na chochote kile. Yani kama ulipewa hata kibakuli, basi kile kibakuli lazima ukiache pale ndipo uondoke. Juzi juzi tunajua kwamba mpiga picha wa Harmonize ameachana na timu ya Konde Gang rasmi, na Harmonize mwenyewe kupitia ukurasa wa Instagram alimpa thank you mzee mzima Jabulani ambaye alikuwa ni mpiga picha wake. Lakini sasa kupitia moja ya posti za Jabulani siku ya leo, bana, amethibitisha kwamba pia na yeye amenyang'anywa gari ambayo ile Vitz ambayo tunakumbuka Harmonize alimzawadia kama zawadi yake kwenye birthday. Mzee mzima amenyang'anywa. Kwenye moja ya posti zake za Instagram alikuwa ameposti picha yuko na Harmonize, lakini baada ya kuposti kuna jamaa mmoja ambaye anaitwa Bill Gates KE akamuuliza swali kwamba mzee mzima ulipokonywa Vitz, kauliza kama ana vimoji fulani vya kusikitika. Jamaa alivyokuja akamjibu akareply kwa kusema kwamba ndiyo mwanangu amechukua bwana, alafu akawa anacheka sana, umeona? Kwa hiyo jamaa anathibitisha kwamba Konde Gang wamechukua kilicho chao na wamemwacha aondoke yeye kama yeye. Tunakumbuka kwamba kuna watu wengi sana ambao walikuwa kwenye timu ya Harmonize, yani Konde Gang, wakapewa zawadi sana sana magari. Tunamkumbuka Kajala, tunamkumbuka Paula, tunawakumbuka wasanii Kili na mwenzie yule sijui anaitwa nani. Wote walipewa zawadi za magari, lakini mwisho wa siku baada ya kuondoka yale magari tumebaki kuyaona yakiwa Konde Gang, na baadhi yao walifanyiwa interview kwenye baadhi ya vituo vya redio na TV na kuthibitisha kwamba Konde Gang ukipewa zawadi inakuwa ni zawadi ambayo ni kwa ajili ya ofisi, na ukiondoka basi zawadi hiyo lazima uiache pale pale. Na hilo limeendelea kwa mzee mzima Jabulani ambaye yeye alipewa zawadi ya Vitz ile moja kali tu akapewa kama zawadi, lakini mara baada ya kupewa thank you na akaondoka Konde Gang, basi gari ameiacha pale pale Konde Gang. Hii ndo tabia ya Harmonize, na hii inathibitisha kwamba ni tabia ya timu nzima ya Konde Gang. Mimi naitwa G Official, hakikisha una subscribe, una like, na kama una comment yako unaweza ukaitupia hapo chini tukaenda sawa.